Yo, mimi ni Erastomashauri na hii hapa ni EmTVNews, na leo moja kati ya story ambazo nataka nisogeze kwako sasa hivi, tumepata bahati ya kuketi pamoja kupiga story na my brother wa kuitwa Frank Wendo kutokea pande za USA. Kuna mengi ambayo atashare na sisi ikiwemo mambo ya kazi ambayo yeye anaifanya, pia ni mwimbaji wa muziki wa gospel, lakini pia ni director na shoot video na nini. So kuna mengi ambayo atashare na sisi leo kupitia hapa EmTVNews. My brother Frank Wendo, karibu sana kwenye studio zetu za EmTVNews leo.
Aisee, nimeshukuru sana, nasema asante sana kwa kunipatia nafasi kama hii, nasema asante.
So nilitazama profile yako nikakagua, nikaangalia account yako umeandika from Mwanza alafu unaishi USA. Na ilikuwaje kutokea Sengerema mpaka Kenya alafu tena ukatokea Kenya kwenda kuishi USA?
Oh, Sengerema huko ndo nyumbani vijijini, baba mchungaji, na nilipotoka huko tulihamishwa huko tukawa tumeenda Nyarugusu Geita. Baada ya hapo akawa amehamishwa pia Mwanza mjini. Baadaye tukawa tumepelekwa Kenya kwa sababu ya shule. Baada ya muda kidogo ndo Mungu akafungua njia, tukawa tumepata nafasi ya kuwa tumekuja huku hivi.
Okay. Bwana, hebu tuende moja kwa moja tuambie moja kati ya issue ambazo nimefuatilia najihusisha nazo ni pamoja na uimbaji wa muziki wa gospel, lakini kuna mengine ambayo pia umenidokezea kidogo kwamba wewe director na shoot video na nini. Uimbaji wa muziki kwako ulianza lini na mpaka hapo ulipo sasa hivi kuna mafanikio gani?
Kwa kweli uimbaji kabisa nimeanza, nilikuwa ninaimba tu kwenye kwaya kama kawaida. Nikawa naimba imba, wengine wanasema ni nzuri, wengine wananiambia umekosa kazi ya kufanya. Kwa hiyo 2016 nikaamua kwenda studio kabisa yani. Nikaenda nikafanya nyimbo mbili zikakaa kwenye nyumba tu nani ndani kwa miaka kama miwili mitatu hivi, nikawa tu nazisikilizaga mimi mwenyewe. Lakini nikimsikiliza mtu ananiambia zifanyie video. Nikaona hamna bwana, mimi hizi ni zangu tu. Lakini nilipoendelea kuwa ninawasukumia watu, wakawa wamenisukuma zaidi kwamba nifanye video. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeamua tu nianze kufanya mambo ya, nikaamua kwenda studio na nikaamua nifanye video mara moja, ambayo nilikuja kuifanya video ya kwanza nimeifanya mwaka jana. Kwa sasa hivi naweza sema kwamba mimi bado ni mwimbaji mchanga. Lakini nafurahia kwamba hata katika uchanga huu tayari kuna watu ambao wamefikiwa, na kuna wale watu ambao wanabarikiwa pia na huduma ambao ninaifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli. Na mafanikio ni kwamba ni kuona roho nyingi zinabarikiwa na Mungu, zinamkumbuka Mungu, zinapata message kutoka kwa Mungu. Hayo ndio mafanikio makubwa kwangu.
Mafanikio yako ni makubwa kwenye upande wa muziki. Nimeona baadhi ya nyimbo zako pia zikichezwa kwenye TV station kubwa, kwenye TV station kubwa Tanzania kama Wasafi na nyingine pia. So ile connection au nyimbo zako zikipigwa kwenye TV kubwa kama hizo, unajisikiaje moyoni na unapata kitu gani au unapata morali gani ya kuendelea kufanya muziki mzuri?
I say kwangu ilikuwa ni surprise kwa sababu sikuwa natarajia support kubwa namna hiyo. Na inanitia moyo sana, inanitia moyo na kuniambia kwamba kazi ninayoifanya kuna watu fulani ambao inawafikia, na hilo ndilo ombi langu kwamba ujumbe ambao Mungu ananipatia kupitia uimbaji unapowafikia watu waweze kubarikiwa, waweze kufarijiwa kutoka katika ule ujumbe ambao Mungu amenipatia. Kwa hiyo ndio furaha yangu.
Umebahatika pengine kufanya korabo na baadhi ya wasanii kutokea Tanzania ama umebahatika kuzungumza na baadhi ya wasanii kutokea Tanzania ambao ni wasanii wakubwa kwenye muziki wa Injili, ukawaomba labda kufanya korabo pamoja? Ulisikia mawazo yao yako vipi, utayari wao?
Nina hiyo ndoto siku moja kwamba nifanye collab na wasanii wakubwa ambao wameanza kazi hii mbele yetu. Lakini kwa sasa hivi bado sijafanikiwa kuwapata wengi, na kuna wale ambao nimewatafuta lakini wanakuwa wapo busy sana. Kwa hiyo labda ninajipatia moyo kwamba labda ni muda haujafika, lakini wakati wa Mungu ukifika nina uhakika kwamba kila kitu kitaweza kufanyika.
Na sasa hivi dunia inasumbuliwa na janga la virusi vya corona. Naona mataifa mengi yameshaanza utoaji wa chanjo kwa ajili ya kujikinga na kadhalika. So hata pia Marekani hilo zoezi limeshafanyika. Kwako wewe umeshapata chanjo ya virusi vya corona mpaka sasa hivi au bado? Na kama bado, kwa nini bado hujapata chanjo?
Umeuliza swali zuri. Nadhani yes, chanjo watu wanapigwa chanjo, na chanjo kama ambavyo inajulikana ni kwamba sio sharti kwamba lazima kila mtu aichukue. Kwa hiyo ni mapendekezo ya mtu, ukiamua kuchukua sawa, ukiamua kutokuichukua yote pia ni mema. Kwangu mimi sijaichukua kwa sababu nina maswali mengi ambayo bado najiuliza kwamba chanjo hii ilipewa advertisement nyingi sana kuliko ugonjwa huu ulifanyiwa promo, naweza sema hivyo, ulifanyiwa promo nyingi sana kuliko ugonjwa wote ule. Na ugonjwa huu ulipofika, watu walikuwa na wasiwasi sana kuhusu vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaongeleka kwa wakati huo. Na tukikumbuka pia hayati pia alikuwa anaongelea vitu fulani kuhusu ugonjwa, na sisi pia tulikuwa tuna maswali mengi hapa Marekani kuhusu ugonjwa. Kuna Wamarekani wengi ambao walikuwa wana wasiwasi pia kuhusu ugonjwa. Kwa hiyo hayo maswali, na kulikuwa maswali mengi ambayo watu walikuwa nayo, lakini yalikuwa hayapewi majibu ambayo yalikuwa yana ukweli ndani yake. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo ni vigumu tu kuondoka na kwenda kupigwa sindano ambayo hauna uhakika ni nini ambacho unaingizwa katika mwili wako. Unajua mwili hauna spare. Unaweza haribu gari lako ukapeleka kwa fundi likatengenezwa, lakini mwili ukishauharibu, yani unabakia na ulemavu katika mwili wako. Kwa hiyo mimi sijarizika na chanjo hii hadi sasa hivi, na kwa sababu bado ni haijakuwa ni kwa lazima mtu kuichukua, mimi kwa kweli sijaichukua. Na kuna watu wengi ambao waliichukua na wakapata magonjwa ama wakafariki kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinanipatia motisha ya kusema kwanza acha ningojee kwanza nione ni nini ambacho kinaendelea.
Kwako wewe umewahi kushuhudia mtu yoyote ambaye unamfahamu ama mtu wako ambaye ni mtu wa karibu sana ambaye amechanjwa lakini pia yani amechanjwa alafu akapata madhara? Umemshuhudia mtu ambaye unamfahamu kabisa imemtokea hali kama hiyo?
Ninamfahamu kijana mmoja ambaye tunafanya naye kazi, alipigwa sindano ya kwanza, alipoenda kupigwa ya pili akawa mdhaifu, akamaliza wiki 3 haji kazini. Na kuna mwingine pia anafanya naye kazi, alipigwa sindano akaenda nyumbani akakaa kama wiki 2, akasema alikuwa mgonjwa sana. Kwa hiyo hao ni watu wawili ambao mimi nawafahamu, sio wa kuambiwa. Wa kuambiwa ni wengi, lakini hao ni ambao mimi nawafahamu kabisa.
Au unawafahamu ni Waafrika ama ni wazungu?
Hao ni wazungu wote.
Okay. By the way, leo ni birthday yako bana. Ni siku ambayo tumefanya interview lakini pia ni birthday yako. Nimeona umepost clip nyingi sana kwenye account yako ya Facebook.
Yeah, leo ni siku ambayo pia nilizaliwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nimesahau yani vitu vingi kweli. Unajua ukianza kuwa mkubwa kidogo vitu kama hivyo wakati mwingine vinapitaga pitaga tu. Sana sana watoto ndogo wanakumbuka hata kama mwezi mmoja kabla ndio unakuta wanakuambia daddy my birthday is coming.
Poa bwana. Bana, kitu gani cha mwisho ambacho Frank unahitaji kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama leo kupitia hapa EmTVNews, lakini pia hata marafiki zako, watu wote ambao wanakufahamu na wale ambao hawakufahamu lakini wamekufahamu kupitia hapa leo EmTVNews. Kitu gani cha mwisho unahitaji kuzungumza nao?
Yeah, mimi nina wale watu ambao wamenifahamu kupitia TV ama media yote ile, ninasema kwanza asante kwa sababu tumeweza kukutanana. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kitu kimoja ambacho naweza kupenda kusema ni kwamba nahitaji support yenu, mnisaidie ili tuweze kuwafikia wengi zaidi. Ujumbe ambao mimi ninao, ninapenda watu wengine pia wabarikiwe, napenda watu wengine pia wafarijike kupitia ule ujumbe ambao Mungu amenipatia pia, kwa sababu ninaamini kwamba Mungu anapompatia mtu package huwa ile ambayo anakupatia wewe sio ambayo amempatia mwingine. Kwa Kwa hiyo ninaamini kwamba package ambayo mimi ninayo ni kuna utofauti fulani na mwingine pia. Nyimbo zangu zipo kwenye YouTube, Frank Franck Wendo Wendo. Jitahidi ufike hapo hivyo, share kwa wengine, watumie hata watu kadhaa, na ikikupendeza zaidi subscribe, like, comment. Una maoni fulani achia hapo comment uweze kuniambia nini cha kufanya ama unishaurie. Lakini pia kama ukitaka communicate na mimi live ama direct, namba yangu ya simu pia nimeweka kwenye account yangu ya YouTube. Unaweza ni text na tutaweza kuongea hapo, nijue ni nini ambacho unataka kuniambia. Kwa hiyo nashukuru sana, ni hilo tu. Na naweza sema Mungu awabariki. Lakini wewe kuniambia ni Mkristo, umeoa, uko single, ili tujue kwamba upo katika status gani.
Nitakuwa nimeingilia interview yako, nitakuwa nimeingilia interview yako kabisa.
Au kujiintroduce ya kutosha, haina shida, lakini yote mema. Nimeshukuru sana na nimefurahi sana Bwana Erasto.